Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa vigelegele na makofi. Basi ndugu zangu, naomba tuketi. Naomba nimkaribishe Baba Paroko wa parokia ya Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu aweze kutupatia maneno ya makaribisho.
Mhashamu Baba Askofu, Vicar General wa mambo ya madhehebu, viongozi wa vyama na serikali, viongozi halmashauri walei ngazi zote, waalikwa, taifa lote la Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, pamoja nanyi waalikwa, tunawakaribisha katika parokia yetu hii ya Mtakatifu Sirili wa Yerusalem Endabash, tukiwa na mambo makuu mawili matatu hivi. La kwanza, tunaadhimisha jubilei ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa parokia. La pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake tele alizotujalia kipindi chote cha mwaka. La tatu, habari ya inayoendana na harambee. Tunajua kwamba miaka 50 ni miaka ya utu uzima, lakini bado naamini, tunaamini, kila mmoja anaamini hivyo kwamba ni mwanzo mpya wa nyakati zake na mitazamo yake. Mhashamu Baba Askofu, karibu kutuadhimishia sadaka ya misa takatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kusikia sababu za kuwa hapa, ni vizuri tukaifahamu hii parokia kwa kusomewa risala. Alafu baada ya hapo misa takatifu itaendelea. Kwa hiyo namkaribisha yule aliyeandaliwa kusoma historia ya parokia.
Sirili wa Yerusalemu, parokia ya Endabash, wa Mhashamu Baba Askofu Antoni Lagwe, askofu wa jimbo la Mbulu, leo tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2023. Mhashamu Baba Askofu Anton Lagwe, mapadre, watawa wa kike na wa kiume, viongozi halmashauri walei, viongozi wa serikali na vyama, wageni waalikwa, waumini na wote wenye mapenzi mema waliojumuika nasi Jubilei Endabashi. Imani, maadili na uinjilishaji wa kina. Sote tunawakaribisha sana parokiani Endabash na pia tunawapa pole nyingi kwa safari ndefu mlioifanya kuja hapa. Awali ya yote tunamshukuru sana Baba Askofu kwa kukubali kuwa nasi kuadhimisha misa takatifu ya Jubilei ya miaka 50 ya parokia yetu ya Mtakatifu Sirili wa Yerusalemu Endabashi. Historia fupi ya imani kwa parokia yetu hadi tulipo sasa. Mhashamu Baba Askofu, parokia ya Endabash ilianza kama kituo cha ufundishaji wa dini mwaka 1956, kwani hapakuwa na kanisa. Hivyo kazi hiyo ilifanyika Endabash Extended School.
Chini ya katekista Sirili Duko akisaidiwa na katekista Andrea Ahai. Mungu awajalie pumziko la milele. Mwaka 1957 kituo kingine cha ufundishaji kilianzishwa Buge chini ya katekista Herman Dafi, na mwaka 1958 wanafunzi wa kwanza wa dini walibatizwa, na hao ni Dawido Katarina Ng'ora, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni, na mtoto wake mchanga Lohi Magdalena Gwandu. Mwaka 1960 hadi mwaka 1961 waumini kwa kutokuwa na nyumba ya ibada waliamua kutafuta eneo la kujenga kanisa na kufanikiwa kuipata kwa mzee Lagwen Masai. Waumini walijenga kanisa la miti lililoezekwa kwa nyasi na misa ikaendelea kuadhimishwa chini ya Padre John Costigan wa parokia ya Karatu. Mwaka 1966 hadi mwaka 1967 waumini waliamua kujenga kanisa la kudumu chini ya usimamizi wa Padre John Costigan kwa kujiwezesha wenyewe kwa michango mbalimbali hadi kuikamilisha. Kuanzishwa kwa parokia. Mhashamu Baba Askofu, mnamo tarehe 1 Januari mwaka 1973 kanisa lilipata hadhi ya kuwa parokia na paroko wa kwanza alikuwa Padre George Dunbar SCA. Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu imehudumiwa na mapadre 21, Padre Emmanuel Sarwat na Padre Joachim Joseph, kufikia jumla ya mapadre 23. Tunawashukuru sana mapadre wote walioihudumia parokia yetu kwa kufanya uinjilishaji wa kina na maendeleo ya kanisa letu. Sote kwa pamoja tunasema Mungu awabariki. Vigango na jumuiya ndogondogo za Kikristo. Mhashamu Baba Askofu, hadi kufikia leo parokia ina jumla ya vigango 6 na jumuiya ndogondogo za Kikristo zipatazo 25. Parokia yetu ni miongoni mwa parokia tano zinazounda dekania ya Endabash pamoja na parokia teule ya Buge, parokia ndogo mbili ya Aru na Endala. Idadi ya Wakristo. Mhashamu Baba Askofu, parokia ya Endabash ina idadi ya Wakristo 2547 kwa kadiri ya sensa ya Roma ya mwaka 2023. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu ina vyama vya kitume kama UWAKA, WAWATA, VIWAWA, Moyo Mtakatifu wa Yesu, Utoto Mtakatifu na kwaya. Matunda ya parokia. Mhashamu Baba Askofu, hadi kufikia siku ya leo ya jubilei ya miaka 50 ya parokia, tunao mapadre watatu wana parokia. Kati yao mmoja ni marehemu, Mungu amjalie pumziko la milele, na wote ni wanajimbo. Masista 19 ambao wapo kwenye mashirika mbalimbali ya kitawa, waseminaristi watatu walio katika seminari kuu na mafrateri watatu. Huduma za kiroho. Mhashamu Baba Askofu, huduma nyingi za kiroho zimetolewa na zinaendelea kutolewa hapa parokiani, jambo ambalo limesaidia kuamsha imani kwa baadhi ya walegevu na kumrudia Mungu. Huduma hizo ni kama zifuatazo: ubatizo wa katekumeni, ubatizo wa watoto wachanga, mafundisho ya komunio ya kwanza na kipaimara, mafundisho ya ndoa, kuwatembelea wagonjwa pamoja na kuwapa sakramenti mbalimbali, semina mbalimbali juu ya imani na mafundisho ya kanisa pamoja na tafakari mbalimbali ya Biblia Takatifu, hasa kipindi cha Majilio na Kwaresma, ikiwa ni pamoja na zile zinazoelekezwa na jimbo. Vyanzo vya mapato ya parokia. Mhashamu Baba Askofu, parokia ina vyanzo mbalimbali vya mapato vinavyoiwezesha parokia kujiendesha na kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo ya parokia, navyo ni shamba lenye ukubwa wa ekari 19 pamoja na vigango, sadaka, fungu la kumi, harambee mbalimbali. Mafanikio ya parokia tangu ilipoanzishwa. Mhashamu Baba Askofu, baadhi ya mafanikio yaliyopatikana baada ya Endabash kupata hadhi ya kuwa parokia mwaka 1973 ni kama ifuatavyo: kujenga chuo cha makatekista wa jimbo mwaka 1977 hadi mwaka 1979. Kumbukumbu yake ipo ndani ya kanisa kuu. Kuanzisha vigango vinne pamoja na ujenzi wa makanisa ya vigango hivyo mwaka 1977 hadi mwaka 1979. Parokia kugawanya na kuanzishwa parokia mpya ya Endamarariek mwaka 1984.
Hadi mwaka wa 2003.
Ujenzi wa nyumba ya mapadre mwaka 1984 hadi mwaka 1994. Mwaka 1999 hadi mwaka wa 2003 vigango vingine vinne vilianzishwa kujenga makanisa ya vigango hivyo. Hayo yote yalienda sambamba na ujenzi wa ofisi ya paroko, halmashauri walei na makatekista. Ujenzi wa nyumba ya mapade kigango cha Kanse kuanzia mwaka wa 2003 hadi mwaka wa 2007. Mwaka wa 2011 hadi 2016 ujenzi wa kanisa kuu kukamilika na kutabarukiwa na Mhashamu Askofu Isaac Amani, askofu wa jimbo la Moshi na msimamizi wa kitume wa jimbo la Mbulu, tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka wa 2016. Kuanzishwa kwa shule ya watoto ya Mtakatifu Dorotea, shule ya ushonaji na shule ya useremala mwaka wa 2013. Ujenzi wa groto ya Bikira Maria mwaka 1917. Kuweka umeme gridi ya taifa kupitia mradi wa REA mwaka wa 2017 hadi mwaka wa 2021. Kansai ilipata hadhi ya kuwa parokia mwaka wa 2018. Mwaka 2022 ujenzi wa jukwaa kubwa la misa ulifanyika na misa ya shukrani ya jimbo kuadhimishwa hapa. Pia Buger kupewa hadhi kuwa parokia teule mwaka wa 2022. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu, pamoja na mafanikio yote tuliyoyasema, bado parokia yetu ina changamoto zifuatazo: idadi ndogo ya makatekista, miito michache katika parokia, hasa miito ya upadre na utawa. Baadhi ya waumini kuwa wagumu kutoa fungu la kumi ipasavyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Kuwepo kwa walegevu wa imani na imani ya kijadi. Mtazamo wa parokia tangu kuwashwa kwa mshumaa wa Jubilei. Mhashamu Baba Askofu, parokia iliweka mtazamo ifuatayo kwa maendeleo ya kiroho na kimwili: ujenzi wa ukumbi wa kisasa wenye ofisi 5 za parokia ndani yake kwa mwaka wa 2023 na kuendelea, ambao unagharimu kiasi cha shilingi za Tanzania 468,669,069.95 hadi kukamilika kwake. Ujenzi huo umeshaanza na kufikia hatua ulioiona wakati wa kuweka jiwe la msingi. Vyanzo vya mapato vilivyotumika kwa kiwango cha ujenzi kilichofikiwa: kuchimba visiki kwenye eneo Kuchimba msingi wa jengo, kuweka mawe kwenye msingi wa jengo, kumwaga zege msingi na vibarua wa tofali kumpa fundi. Kazi hii ilifanywa na waumini kwa umoja wao. Michango ya waumini pamoja na marafiki mbalimbali wa parokia ni shilingi 11,441,400. Wanaparokia walioko mikoani shilingi 10,334,000. Jumla kufikia 21,375,400. Shukrani. Mwashamu Baba Askofu, tunapenda kuwashukuru wote kwa ukarimu na ushirikiano walioonesha katika kufanikisha jubilei yetu, hasa kwa majitoleo mbalimbali. Tunapenda kuwatambua na kuwashukuru wafuatao. Mwashamu Baba Askofu Anton Lagwe kwa kutupatia lori kwa ajili ya kubeba mawe, mchanga na kokoto pamoja na mashine ya kukorogea zege na gari la kubebea vifaa siku moja kabla ya sherehe ya jubilei. BQ Contractors kutoka Dar es Salaam kupitia mkurugenzi wao Engineer John Bura kukubali kutuchorea ramani ya ukumbi bure, kutuletea engineer na fundi madhubuti kwa kazi kubwa ya ujenzi wa ukumbi, kutupatia jiwe la msingi wa ukumbi huu inayogharimu shilingi 6,490,000, waya mesh na vingine vingi ambavyo hatuwezi kuvitaja. Ndugu Wile Kambalo kwa kufanya mengi yasiyo kifani kwa mhadhara huu kufanikisha sherehe hii ya jubilei ya miaka 50 kwa hali na mali. Ndugu Fabian Kwaison, katibu taasisi ya vyuo vya ualimu na udhibiti ubora wa elimu makao makuu Dodoma, Tanzania, kwa kutuhamasisha mara kwa mara katika utendaji na kujitoa kwake na kwa hali na mali bila kujali umbali, akihudhuria vikao vya jubilei. Kamati ya jubilei kwa ujumla wao, tunawashukuru kwa majitoleo yao ya hali na mali na harambee mbalimbali, hasa katibu wa jubilei Lina Safari kuunda grupu la jubilei kwa wanaparokia walioko mikoani kwa kuhamasisha muda wote hadi kufanikisha michango mbalimbali kutoka kwao kiasi cha shilingi 10,334,000 hadi leo hii. Mungu abariki jitihada za wote waliojitoa. Mwashamu Baba Askofu, katika mwaka huu wa 50 bado tuna mwendo mkubwa wa kutembea tukichochewa na kauli mbiu yetu ya imani, maadili na uinjilishaji wa kina kwa matendo na kutimiza wajibu wetu mbalimbali kwa kanisa la Mungu. Kweli sasa parokia ya Endabash imekuwa Yerusalemu mpya. Kweli nyote tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Pia tunakushukuru Baba Askofu kwa kukubali kutuadhimishia misa takatifu ya jubilei ya miaka 50 ya parokia yetu ya Takatifu Sirili wa Yerusalemu Endabash. Kwa namna ya pekee tunakushukuru kwa kutupatia Padre Joachim John, mshiriki katika parokia yetu. Mwisho tunawashukuru mapadre wote, watawa, viongozi mbalimbali, Wakristo wote na wote wenye mapenzi mema kwa kujumuika nasi kuadhimisha siku hii takatifu aliyoifanya Bwana. Tunawatakia matashi mema na safari njema ya kurudi mtokako. Mwashamu Baba Askofu, kwa heshima na taadhima, tunaomba upokee zawadi zetu ndogo tutakazotoa mara baada ya misa kama ishara ya upendo wetu kwako, sisi kondoo wako wa Endabash. Karibuni tena Endabash mpatapo nafasi. Risala hii imeandaliwa na kamati ya historia na risala na kusoma kwenu na katibu wa kamati ya historia na risala Mwalimu Anna Gambai.